عن عائشة رضي الله عنها أن يهودا أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: السام عليكم. فقالت عائشة: عليكم ولعنكم الله وغضب الله عليكم. قال صلى الله عليه وسلم: مهلا يا عائشة، عليك بالرفق وإياك والعنف والفحش. قالت: أولم تسمع ما قالوا؟ قال: أولم تسمع ما قلت؟ رددت عليهم فيستجاب لي ولا يستجاب لهم في. متفق عليه. الرفق بالناس من صفات الكمال. Mtu kuwa mpole kwa watu ni katika sifa za ukamilifu, kuwa mpole kwa wenzake. Wallahu subhanahu wa ta'ala rafiqun wa yuhibbu min ibadihi ar-rifq. Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na apenda kwa waja wake kuwa wapole. Hii hadithi ambayo tumeisoma hapa, Aisha radhiallahu anha atupa habari anna al-yahuda atau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mayahudi walikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu assamu alaykum, wakasema assamu alaykum, si assalamu alaykum. Pamoja na kuwa leo pia wako katika Waislamu ambao hawajui kutamka salamu, utasikia salamu alaykum, sema salamu alaykum, na wengine salamu alaykum, yani hata ile salamu pia hajui kuitamka, ingawa yeye hakusudii kile anachokusudia Mayahudi, lakini haitakikani atamke namna hiyo, assalamu alaykum. Kwa hawa Mayahudi walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum, wakawa ni kama wamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa pamoja na Mtume sallam kuwa wao wawasalimia ile salamu ambayo wasalimiana Waislamu, assalamu alaikum. Walhaqiqa, lakini ukiangalia ule uhakika wa hili jambo, annahum yad'una alaihim, walikuwa wakiwaapiza Mtume sallam na masahaba wake, kwa sababu maana assam almaut walhalaka, maana yake mauti yawe juu yenu na maangamivu yawe juu yenu. Wamwapiza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم فطن لقولهم. Mtume sallama alielewa, alifahamu kile wanachokusudia wale watu. Waradda alaihim faqala wa alaykum. Mtume sallama akawajibu na kuambia wa alaykum, akawajibu kwa namna hiyo. Maana yake wa alaykum mithla ma qultum min ad-du'a, na nyinyi pia nawarudishia kile mlichotuwapiza nacho katika hiyo dua mnaoiomba dhidi yetu sisi, Allah awape nyinyi, airegeshe kwenu. Kusema wa alaykum. Siku moja Aisha radhiallahu anha alikuwa amekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale Mayahudi wakafanya kitendo chao hiki, assalamu alaykum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia wa alaykum. Aisha radhiallahu anha Akapatwa na dhiki kwa kile walichokuwa wale wakusudia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ana ghera na Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, amewaelewa wanachokusudia. Faqalat alaykum wa la'anakum Allah wa ghadiba Allah alaykum, akawaregeshea lafdhi kama ile yao, kisha akawaongezea juu alaykum, mwanzo hayo mauti na maangamivu yawashukie nyinyi, wa la'anakum Allah, na Allah awalani, wa ghadiba Allah alaykum, na Allah awakasirikieni nyinyi. Sababu yajulikana Mayahudi ni ummatul ghadab almaghdub alayhim, ni watu ambao Allah amewakasirikia. Na mtu aweza kushangaa wao wajua hivyo. Msione hao Mayahudi waliokolewa hawajui kama wao ni ummatul ghadab, kuwa Allah awachukia, amewaghadhibikia, wajua hivyo. Na wasoma katika Qur'an, man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa 'abada at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani na amewaghadhibikia, na wale waliotangulia katika wao wako waliogeuzwa matumbiri, wengine waligeuzwa nguruwe katika hawa hawa Mayahudi. Qatalatul anbiya, wauaji wa mitume na wauaji wa wale wanaoamrisha uadilifu katika watu hata wakiwa si Waislamu. Wayaqtuluna alladhina ya'muruna bilqist minan nas, kila anayeamrisha uadilifu watamuua, hambakishi. Kiufupi, mkitaka kuelewa, leo duniani kungelikuwa kuna Mayahudi watu wangeishi na raha sana. Hii dunia hii kungelikuwa hakuna watu waitwa Yahudi, watu wangeishi kwa raha sana. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia asema wayas'auna fil ardi fasada, hii ni kazi yao, waeneza katika ardhi ufisadi na uharibifu, wataka watu wapate tabu. Na kila balaa unayoiona katika ulimwengu ukiangalia makini utakuta nyuma yao wako nani? Wako Mayahudi. Balaa yote unaona duniani, na mengi na mengi maovu wanayoyafanya, mengi sana, wana vitimbi sana. Kwa hawa watu ni kweli ni waovu, wana mambo mengi maovu. Aisha radhiallahu anha akazungumza maneno haya kwa ukali, wa alaykum wa la'anakumullah wa ghadiba Allahu alaykum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno hayo akasema, mahlan ya Aisha, alayki birrifq, ay tamahali wasbiri watarafaqi fil amr. Taratibu Aisha, fanya subra, kuwa mpole katika jambo lako hili. Wa iyaki wal unfa wal fuhsha, yuhadhiruha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min at-ta'addi alayhim bimithli qawlihim. Mtume sallallahu amtahadharisha Aisha asichupe mipaka kama wao wanavyofanya, asichupe mipaka. Na hapa al-unf ay shiddatu 'inda al-akhdh war-radd, ile shida, ule ukali aliotumia Aisha radhiallahu anha katika kuwarudi hawa Mayahudi. Na fuhsh hapa inakusudiwa ni at-taaddi fi al-qawli wal-jawab, kutupa mipaka katika kumjibu mtu, tukatupa mipaka. Qalat Aisha radhiyallahu anha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalam tasma' ma qalu, je, hukusikia wewe walichokisema? Yani kama amtanabaisha Mtume sallam yale maneno waliyosema wale Mayahudi walikuwa wakipita, umewasikia wale wasema nini wale? Qala Mtume sallam akamjibu, awalam tasma'i ma qultu, na je wewe Umenisikia mimi kile nilichowaambia? Amuishiria lile jawabu alilojibu Mtume sallam aliposema wa alaikum. Kamjibu akamwambia mimi nimewambia wa alaikum, radattu alaihim fayustajabu li fihim wala yustajabu lahum fiyya. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakubali, amwekea wazi Aisha radhiallahu anha kuwa atakubali dua yangu ya kuwaapiza wao, lakini yao haikubali kuniapiza mimi. Bimaana ni kama amfundisha Aisha radhiallahu anha anna Allah la yastajibu lahum fil muslimina idha da'a al-yahudu alayhim, hao mayahudi wakiwaapiza waislamu dua yao Allah haikubali. Wa annahu yastajibu lilmuslimina fihim idha da'u ala al-yahud, na kuwa Allah yuwatakabalia maombi ya waislamu wanapowalani mayahudi. Kama mwezi hivi, kuna mmoja katika aimmatul haram, msahau jina limenitoka, bin Humaid mmoja, katika khutba ya Jumaa akawapiza Mayahudi. Mimi nimeshangaa sana, ili jambo lilikuwa ulimwengu mzima lazungumzwa. Mayahudi walalamika, kwa nini twalaaniwa kwenye Al-Kaaba? Kwa nini sisi tuapizwa kwenye Al-Kaaba? Mpaka wakatoa sijui lazima huyo imamu afutwe, sababu watuwapiza na sisi pia tuwaapiza, kwa sababu wao wajua ile dua pale inayoombwa pale itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu yao kwa ule uovu waliokuwa nao. La sivyo, mna wasiwasi gani? Mna wasiwasi gani? Na dhulma wanazozifanya katika huu ulimwengu wajua wao. Na yule imamu wa haram ameomba hivyo, alaika bihaula alyahud alghasibin, wale wanawadhulumu waislamu pale Palestina, ya Allah twakuachia wewe uwafanye wale wanachostahiki. Na sisi pia tusema hivyo hivyo, wale wanaowadhulumu ndugu zetu kule, ya Allah wafanye na uwape kile wanachostahiki. Waogopa dua kweli, sababu wao wajua kuwa waislamu wakiwaombea wao dua yao yakubaliwa dhidi yao, na yao haikubaliwi, sababu madhalim dhalama, sallallahu alaihi wasallam.